Zama nyingine sana. Changamoto ya hizi zama sio kwamba shetani ni mkubwa. Changamoto ya hizi zama sio chochote. Biblia inasema zamani hizi ni za uovu, na kitu pekee cha kulinda, kitu pekee cha kukomboa zama hizi ni wakati. Nyakati zozote za uovu au mahali popote penye uovu, aliwahi kusema Mwalimu Christopher Mwakasege, kinachoibiwa ni muda. Kwa hiyo wewe unaweza kukazana, unasema hivi, unajua mimi mtumishi, Mungu ananiona kweli, sipendi dhambi, lakini najikuta nimefanya. My friend, Mungu anapotuambia tuache kutenda dhambi, hatuambii tu kwa sababu anataka sana tuwe wasafi. Usafi wako wewe haumsaidii Mungu. Yani God wants you to be holy for you, not for him. The only thing to deliver, not people. Sababu mimi nilijua hapa atazungumza tu kwa sababu ni zama za uovu, tuwakomboe watu. Anasema usikomboe watu, komboa muda wao. Zamani hizi za uovu kinacholiwa ni muda, my sister. Hata unapoingia kwenye mahusiano, my friend, jana nilikuwa nawaambia watu pale Dar es Salaam, nikamwambia muamue mnapoingia kwenye mahusiano mpeane maelekezo mapema kwamba sisi tumeamua kuchezeana. Let us have fun. We have fun and after some time everybody will take the way. Haya mambo unaingia kwenye mahusiano na hujahakikishiwa chochote, unaingiza mkono, mguu, kichwa. My friend, hapa sizungumzii tu zinaa. Maana mwingine akili yake hapa mtumishi atakazungumzia hapa tuache uzinzi. Sizungumzii tu zinaa. Ninapozungumzia uovu, sizungumzii tu uovu unaoutenda wewe, nazungumzia hata uovu unaotendewa na watu wengine. The only thing they are seeking is to take your time. Mtu anakuumiza, unakubali kuumia. Time is taken. Ule muda unasema hivi, mimi nashindwa hata kwenda kazini. Time, because time, wazungu wanasema, hilo sio Biblia, ni wazungu wanasema time is what? Time is money. You need time to create money so that you can get money to create time. Imagine what you can do when you have money. You could save a lot of things.